Katika mtandao wa The Ark Ministry naweza kushuhudia Mchungaji Tony
Yesu atukuzwe. Kila mmoja seme tu Yesu asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba Mwenyezi Mungu, nasema asante kwa wema na fadhili zako. Umeinuliwa, umepewa sifa, maana unastahili Jehova. Kama si wewe Mungu, nisingelikuwa jinsi nilivyo siku hii. Umekuwa mwaminifu, umekuwa wa upendo, umekuwa mkarimu, umekuwa mkombozi, umekuwa Baba hakika jemedari na mlinzi wa kweli kwa ajili yangu. Naomba kibali chako na ulinzi wako Baba yangu katika siku hii ambayo Bwana umeitenga kwa baraka juu yangu. Ni asante Mwokozi, kwa sababu Bwana hakika umetenda jina lingine jipya, jina la baraka, jina la ukombozi, jina la ufufuo. Baba yangu inuliwe, upewe sifa. Ni asante Baba kwa sababu umenichagua tena katika mapenzi yako, umeniwekea muhuri tena kwa ajili ya kulisifu jina lako, umeniweka mahali hapa kwa ajili ya ngao yako Jehova Baba yangu, ili nipate kuambia watu wako, Baba, neno lako takatifu, niwashuhudie ushuhuda ulio mkuu Baba ambao umenitendea mimi Bwana. Maana Bwana, nilipoanza safari hii ilikuwa ngumu kwangu, lakini Mwokozi ukanitia moyo, ukanitia nguvu, ukasema kwamba yote yanawezekana. Utukuke, upewe sifa katika enzi na mamlaka, maana wewe ni Mungu. Asante maana unastahili sifa zikurudie kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya masaa na muda huu tuliomo. Naomba Bwana ukazidi kutamalaki na kutenda makuu. Neema na kibali chako vivie juu yetu. Uovu wote wa kishetani ondoa Bwana, tupe heri, ulinzi na uvuvio, ni katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa upendo, kabla ya maombi, salamu yako jirani uliye naye, mwambie nakupenda kwa Jina la Yesu. Sijaona kama una furaha pamoja na mimi. Nataka uhagi mtu. Kawaida yangu mimi Tony ni kuhagi mtu. Hagi mtu, busu mtu uliye pamoja naye kwa karibu. Mwambie mtumishi anakupenda kwa jina la Yesu. Sisi kama familia ya The Ark Ministry tuna upendo kwa ajili ya kila mmoja. Ninaomba umpe busu kila mmoja aliye karibu yako. Mwambie katika jina la Yesu. Mungu akubariki unaposhiriki katika The Ark Ministry. Hallelujah. Let us pray, please. Let me invite one of the graduates. Now we have Pastor Grace, Pastor Rhoda. So let me first appreciate Pastor Rhoda to pray for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tuamini tuombe. Mwenyezi Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante kwa nafasi hii njema ambayo Mungu uko nasi mahali hapa. Pokea sifa na utukufu ni kwa sababu ya watu wako Mungu ambao waliofika hapa ni kwa sababu ya sherehe ya watumishi wako.
Bwana Yesu.
Jina lako litukuzwe Mungu, tunapoendelea tuwe pamoja. Roho Mtakatifu akuwe nasi na akatulinde Mfalme.
Yes. Bwana Yesu.
Pokea sifa na utukufu ni kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali hapa. Kazidi kumpa nguvu na utukufu zikurudie.
Amen.
Asante Mungu kwa sisi sote. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Praise God. Please tell your people your names, and from now going, you will be a servant of God. Please.
Amen.
Pastor Rhoda, we start with Pastor Rhoda.
Kuwa na upendo jamani, hii kitu umepewa utaki kufurahia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh, sasa mimi ni Pastor Rhoda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo jina iko na uzito fulani but iko sawa. Okay, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. But ukiniita Sister Rhoda si mbaya, lakini
Awe ni Pastor Rhoda.
Amina.
okay, naitwa Pastor Rhoda Kwena. Yeah, nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Okay, siku expect sijailakiwa hiyo style lakini iko tu sawa. Yeah, nimefurahi sana, asante, karibu.
Amina.
Naitwa Pastor Rhoda Kwena.
Amen. Pastor Grace. Okay. Instrument. We have some visitors who are still traveling, so let us give them time. Let them first hear our names and then we release them. Hallelujah. So first, Pastor Grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nafurahi kuona nyinyi wote, si kwa gharama hii. Sasa hata mama nashukuru kufika mahali hapa. Ndugu yangu, kuna siku nilimsindikiza, nashukuru kukuona tena. Nashukuru kuwaona nyinyi wote, sio kwa gharama zangu bali ni kwa neema na kibali cha Mungu.
Amen.
Kwa jina yangu naitwa Grace Mbari.
Pastor Grace Mbari. Bwana Yesu asifiwe. Let us wait for everyone by the love of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, and I say today is a wonderful day. Praise God. Yangu ni machache, napenda kuwa mwingi wa maneno lakini nina uchache leo. Hallelujah. Furaha nilionayo. Unajua kwenda kusoma ukiwa umemea ndefu si kawaida. Amen. Na kwenda kusoma wakati wewe ni mjinga wa mwisho si kawaida. Amen. Yaani ujinga nimeuacha huko Vixen International College. Nimekuja nikiwa sasa chombo kingine kipya. Mine is to appreciate everybody ambaye yuko mahali hapa, ambaye umejumuika pamoja nasi. Ndugu zetu, hatujatoka huko bure, tumekuja na makaratasi ziko hapa. Freely. Nilikuwa mwizi wakati nilikuwa nahubiri Injili. I was a thief. Naiba Injili, but now I have a knowledge, I have wisdom.
Even if I have power now to empower people to know God. Hallelujah. Washiriki na Yesu Kristo katika umoja na katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. So now I'm Pastor Tony Wafula, fully to serve God. Hallelujah. So I may say, on my way, no congestion.
Amen.
Hallelujah. I'm a hero now and forever.
Amen.
Ninajivunia kuwa sasa mchungaji ambaye ninyi si mmeni witness, si mmenithibitisha. Sasa nikipita mahali nikikata shetani na panga, mtu ananionea vibaya. Bwana Yesu ainuliwe. So now I have my own documents ambayo inanithibitisha. Hallelujah. So nimepewa release ya kwenda sehemu mbali, na nashukuru sana madada zangu hawa ambao tumegraduate pamoja. Ni watoto wangu waliniheshimu wakati niliwaomba tuende pamoja. Ni watatu pamoja nami ni wanne, lakini mmoja sweetie yake ameona sasa bibi amesoma, nisipokaa naye vizuri alifanya hivi aende hiyo njia nyingine. So wameenda na yeye kama amemshika mkono, wameenda wote. Bwana Yesu asifiwe. So tumevumiliana. It was a hard journey. Tumekuwa na wakati mgumu wa kutravel na kwenda shule. Wakati mwingine tunakosa mafuta ya pikipiki, wakati mwingine tunafinyana, wengine wanalalamika baadaye jioni, lakini Mungu hawezi tuacha. Mwanzo ulikuwa mgumu, lakini mwisho umekuwa rahisi. Wale wote mmetupa support, nataka niwabariki na kuwanenea baraka za Mwenyezi Mungu ya kwamba mubarikiwe kuanzia sasa na kila sehemu mtakayoienda. Kwa hivyo shortly, nitaomba pamoja na waimbaji pamoja na kina pastors. We love one worship. Hallelujah. Iko ingine ya Kizungu lakini sijui. It shall be permanent but I don't know to sing it. Lakini mimi nitaimba yangu. Amen. Mimi ni shujaa wa Yesu. Na niko na tuta yangu iko hapa. Sasa saizi pastor lakini tuta yangu. Bwana Yesu ainuliwe. So nataka kuimba only guests, utupe tu dakika 2. Na uachilia na mahali mnaenda mwenda baraka tele tele. Kitembea tu kwa hiyo barabara, fulisa yote ikuje kwako, pesa yenye imekosa mahali pa kwenda ikuje kwako. Ukienda mchawi mwenye alikuroga mwenyewe apasuke pa anapokuona. Haleluya. Maana nataka kuwasha moto wa roho ndani mwako. Haleluya. Kila mmoja fanyako hivi. Namna hivi. Haleluya. Haleluya. Then just you swim like this. Naona chukua microphone ndio volume yangu. Nimesema ufanye namna hivi. Ni kama unapuka. Haleluya. Sema mimi ni shujaa Masia, mimi ni shujaa wa Yesu.
Mimi ni shujaa wa Yesu, mimi ni shujaa wa imani.
Sema mimi ni shujaa wa Yesu, mimi ni shujaa wa imani.